Na mtazamaji, karibu tuzungumze na wenzetu walio hapa studioni, na kama unavyojua kila Ijumaa tunatoa nafasi kusikiza visa vya wenzetu, alafu tuangalie tutaweza kuwasaidia vipi. Kwa niweze kumkaribisha Lois Wairimu ambaye ni mama ameandamana na mtoto wake Elizabeth Wangui, na ukiangalia Elizabeth Wangui yupo katika kiti kumaanisha kwamba ana tatizo. Sitaki nizungumze sana tatizo lake liko wapi, lakini nafikiri nitampa nafasi tu pengine Elizabeth atueleze zaidi nini ambacho kilimfanya yupo katika sehemu hii, ili kuwa lini tuweze kuzungumza. Elizabeth, karibu sana katika studio za Citizen katika Shajara, na pole sana kwa kile ambacho unachokipitia. Hebu nieleze Elizabeth Wangui alikuwa nani kabla hivi na hichi kisanga kilifanyika lini?
Okay. Asanti kwa kunipa hii fursa na kunikaribisha hapa. Na kwanza ni kusalimia Wakenya wote na watazamaji. Elizabeth Wangui, maisha yake kutoka azaliwe imekuwa mazuri, nimesoma vizuri, lakini kutoka nikiwa darasa la sita nimeanza kuwa na shida ya kuumwa na tumbo na nilikuwa naenda hosi, nikatengenezwa. Sasa nikafika darasa la nane, tumbo imekaa ikinisumbua kutoka darasa la sita. Nimekuwa hivyo. Wakati wa kufanya exam ya class 8 sikuwa nimesoma vile inafaa juu nilikuwa nakuta mwezi nimeenda siku mbili. Sasa wakati nilifanya class 8 nilipata marks 1 147. Nilikuwa napenda kusoma na kwetu tukiwa watoto 14, mi niko namba 13 na mimi ndio nimesoma hadi kufika form 1. Nilikuwa nafurahia sana na nilikuwa na maono ati kwa hao watoto wote nilikuwa namba 13. Ni mimi nitakuja kutoa wazazi wangu kwa maisha ya nini, ya shida na kwa umaskini. Sasa maisha yangu imekuwa hivyo na tulikuwa tukafunga shule term 3 wakati niliingia form 1. Kulikuwa na mzazi ambaye ajiwezi, ni mkongwe. Mama wanakuaga na group ya kusaidia watu wakongwe na sisi wasichana wadogo tunakuanga na group. Sasa ilikuwa group ya kina mama. Mama wakasema tukapangana, acha mimi sasa mama na dada yangu ule mdogo waende shamba na mimi niende kuni ili nipelekee huyo guka. Sasa time nilifika huko kwetu hakuna kuni za kuokota chini. Unapanda juu ya mti una prune. Nikaenda nika prune mti ya kwanza, nikaangalia kuni, nikaona hizo kuni hazinitoshi. Nikasema acha niongezee hizi kuni kidogo ili nisiende na kuni ndogo na huyo mzee ajiwezi. Nikapanda mti ingine. Sasa wakati nilikuwa na prune kijiti yenye nilikanyanga ilikuwa imeoza. Sasa nikaanguka. Nikaanguka, nikaanguka juu ya ile kuni. Ndio sasa nikavunjika spine.
Na kwa hapo ni umemaliza yani last term ya form 1 ndio next year uingie form 2.
Ndio.
Ndio wakati umeenda kusaidia kina kundi la kina mama ambao kina mama wanasaidia watu wasiojiweza, ukikata kuni juu ya mti ndio ukaanguka.
Ndio.
Kwa hiyo ulivyoanguka moja kwa moja kwa ushavunjika uti wa mgongo.
Ndio, nikaenda hospitali, nikaenda private. Kufika hapo nikatengenezwa, wakaona hawawezani, nikatumwa Molo. Kufika Molo wakasema hapana, mpelekeni Nakuru. Nikawekwa ambulance, nikaenda Nakuru, nikapigwa MRI, CT scan. Sasa CT scan ilitoka nini? Ikaonyeshana nimevunjika uti wa mgongo. Nikafanyiwa surgery. Sasa hatukuwa hatuna uwezo. Watu wa nini? Watu wa kijiji chetu wakashikana wakafanya nini? Wakafanya harambee.
Nikachangiwa, nikawekewa chuma.
Pole sana. Pole sana Elizabeth. Kwa ni kwamba inamaanisha kwamba safari yako ya kumsaidia mama asiyejiweza ndio safari ambayo imekuwa kwa wheelchair kwa hiyo sasa.
Ndio.
Kwa hiyo haujarudi shule. Ilikuwa mwaka gani hiyo?
2024.
So 2024 mpaka 2026 elimu ime.
Ndio.
Na madaktari wanasemaje mama? Ni kwamba Elizabeth akipata watu akimsimamia akitibiwa anaweza kusimama akaenda, ama madaktari walikuambia kwamba hali iliyoko ni kwamba Elizabeth hawezi tena kusimama na kufanya shughuli zake kama zamani?
Mimi sijamrudisha shule kwa sababu nilikuwa natarajia apone ndio arudi shule. Hata yeye alikuwa ameweka tu uniform yake vizuri. Na sasa kuendelea, wakati aliwekewa hiyo chuma, yani pale iliwekwa chuma iliendelea kutoa usaha. Hata saa hii bado inaendelea kutoa usaha. Imetoa usaha, tumerudi hiyo Nakuru, tumerudi mara mingi mpaka nikaona hakuna usaidizi ninapata kwa Nakuru. Na ile dawa wananiandikia ya bei kali. Na mimi tunajikokota tunanunua hiyo dawa. Alafu tulipoona hiyo hospitali haponi, tukakaa chini na watoto yangu akauza ile kitu alikuwa naye. Wakasema wacha tuchukue hii mtoto wetu hospitali nyingine. Akasema sasa mama utachagua ile hospitali utampeleka. Tukampeleka hospitali ile inaitwa Tonic. Na wakati tulimpeleka huko akaenda akatolewa hiyo saa, akatolewa damu na kila kitu, akapimwa. Akasemekana tuende alafu turudi tukuje tuchukue ile maono ameona. Wakati tulirudi safari ya pili, wakasema hiyo chuma imeharibika, imeharibiwa na hiyo saa, na sasa inatakiwa muende mjitayarishe, alafu mkuje ndio tuone kama atarudi kwa chajali atolewe hiyo chuma. Sisi madaktari tutaona kama tutamrudisha kama au tutamrudisha. Sisi maono yetu sasa ndio itaona. Wakaniambia uko na SHA? Nikaambia niko na SHA ya baba yake. Na akasema hii SHA ya baba yake mwezi kumsaidia sababu huyu amefikisha mwaka 19. Sasa nikaambiwa enda umtayarishe. Nikamwambia yeye ana kitambulisho, enda mchukulie kitambulisho ndio ukirudi safari nyingine muweze kujisimamia. Na mimi kutoka siku hiyo sasa sijarudi, sababu alisema mujitayarishe alafu tutawapigia simu mkuje. Wakati nisikia wakisema ati tujitayarishe, na nikikumbuka ugumu ule tulikuwa nayo safari ya kwanza, tuliuza kila kitu, kila kitu, hakuna kitu imbaki.
Mara ya kwanza. Naam.
Tumesaidiwa na wa kanisa langu, tumesaidiwa na kijiji, wamejikokota, hata saa hii ndio wanatuliza na wanakuja kutuangalia kila siku. Sasa nilipoona tena hiyo mlima tena imerudi ya kusema tujitayarishe, nikaona tu afadhali niende tu tukaombe usaidizi, tuone kama tu wenye wanatuangalia, wenye wanatusikia wanaweza kutusaidia, kwa sababu
Naam. Kwa hiyo kama nimeweza kusikiza mamangu ni kwamba mligharamika sana yeye kuwekewa chuma mara ya kwanza.
Tulifanywa harambee.
Naam. Na sasa hivi mara alipokuwa amerudi nyumbani, Elizabeth ameanza kutoa usaha.
Ametoa usaha.
Mkarudi hospitali tena.
Tukarudi.
Daktari akamwambia kwamba italazimika atolewe chuma kilichopo kwa sababu kama nimekuelewa kimeharibika na alafu
imeharibu mpaka mafupa yake.
Mpaka mifupa yake, alafu awekewe chuma.
Walisema wakimtoa wataona kama watarudisha hiyo chuma au watawacha hivyo.
Na ikiachwa hivyo itakuwaje wakati yeye mwenyewe uti wake mgongo ulivunjika?
Sasa sijui wataonaje.
Na mtazamaji, na nafikiri ni swala moja ambalo si rahisi kuweza kulifikiria kwamba nyumbani hakuna kuni za kuokotwa huko kwao, lakini kuna kundi la kusaidia kina mama wa Kongo wasiojiweza. Imefika zamu ya yeye kwenda kusaidia kwa kujitolea kusaidia mkongwe. Ametafuta kuni, amekosa chini, amepanda mtini kama tamaduni. Mti wa kwanza amekata kuni hazijatosha, akipanda wa pili ile tagaa aliyosimamia ikakatika, ameanguka. Juhudi za kupelekwa hospitalini, amevunjika uti wa mgongo akiwa form 1.
Mwaka 2024 hajarudi shule hadi kufikia sasa, lakini anaishi na maumivu kwa sababu sehemu aliyowekewa chuma inatoa usaha na ina uchungu. Nikuulize swali moja Elizabeth, ili manake nimeona kwamba ni uti wa mgongo ambao bila shaka umeathiri mpaka sehemu zako za miguu, kwamba kwa hivi sasa huwezi tembea na kila kitu. Ni usaha unaotoka kila mara ama unatoka wakati mara? Hebu tuelezee ule uchungu ambao unauhisi wewe kwa sasa hivi, kwa sababu mama ndo anajipanga kutafuta usaidizi ya kurudisha tena. Unahisi uchungu vipi? Ni usaha unaotoka mfululizo continuously, ni wakati maalum ndo unatoka? Unahisi vipi wewe mwenyewe kama Elizabeth? Maana wewe ndio unahisi uchungu huo.
Okay, mimi kutoka nifanyiwe surgery. Nilifanyiwa mwezi wa 8 wiki ya pili Wednesday. Nikafanyiwa surgery Wednesday ya wiki ya pili. Nikakaa hosi, nikadischargiwa, nikaambiwa niende nyumbani. Kukaa mwezi wa 9 ikaanza kutoa usaha hiyo tu hiyo mwaka 2024. Kutoka hiyo wakati ijaisha, nikienda hospitali nikisema wakiangalia wakiona inatoka usaha, napewa antibiotic. Inasimama kidogo. Nikiacha kukunywa hiyo dawa inatokana.
So inatoka kwa mgongo?
Ndio.
Usaha. Naam.
Hata
Kwani kama kuna kidonda kwa ufupi?
Ndio.
Kuna kashimo.
Kuna kashimo mboga na
Hata saa hii niko bado natoa hiyo usaha.
Na una maumivu mbali na usaha, unahisi maumivu?
Ndio. Nina maumivu kutoka hapa juu, na kuna wakati uchungu ikitoka kwa mgongo inatokea hapa mbele kwa kifua.
Na mtazamaji, nafikiri ndio hali ambayo anapitia Elizabeth. Anasema hata hapa alipo ni kwamba sehemu aliyowekewa ya chuma kuna kama shimo, kwa mujibu wa mama yake. Anasema kwamba huu usaha ulitoka tu mwezi wa pili tu baada ya kuwekewa chuma, na ameishi na usaha mpaka sasa hivi. Anahisi uchungu kutoka katika shingo kwenda chini na kifuani pia vile vile anahisi. Na ukiangalia kwa miguu yake kwa hivi sasa imeisha nguvu, ni kwamba zamani alikuwa anaweza tembea akafanya shughuli zake, kwa hivi sasa hali ni mbaya zaidi. Kama mtu unavyojua, uti wa mgongo ndio kila kitu kwa binadamu, na sasa hivi hali ndio hiyo, elimu imekatika, lakini kwanza afya yake ndio muhimu, apate afya yake asaidike. Na naamini kwamba kuna wataalamu wengi ambao wanaangalia Citizen, kuna madaktari wengi ambao wanaangalia Citizen. Tuweza kujaribu pia tukapata usaidizi wa kitaalamu. Na mtu akasema kwamba aletwe hospitali fulani tumshughulikie, maanake naamini anachotaka Elizabeth, anataka tu arudi katika hali yake ya kawaida. Ndoto yake alikwambia alikuwa ni asome aje asaidie mama hapa na baba kulea na jamii ile ambayo alikuwa anaisaidia wakati ule wa kuni, lakini sasa hivi ndoto hiyo ni kama anaona inakwama, lakini kupitia wewe mtazamaji ana imani kwamba ndoto ile haitakwama. Mtazamaji, endapo ni mtu ambaye unatoka maeneo ya Mawingu kijijini kule katika eneo bunge la Kuresoi North, ni kisa ambacho wanakijiji wanakijua kwa sababu alikuwa wanatenda wema, lakini wema ukamletea balaa. Mtazamaji, kwa chochote ulicho nacho, tukirudi tuendelee na mazungumzo. Nambari ya simu ni 0705 7295 725907, 0705 72 5907 ndio nambari ya mama yake aliye hapa ambaye ni Lois Wairimu, na tafadhali atakachokipata Lois atapambana kumtibia mtoto wake Elizabeth Wangui. 0705 725907. Alisoma kwa shida shule ya msingi, akapita japo kwa tabu, ameingia shule ya upili, ameweka azma ya kuja kuwa mwanafunzi bora asaidie familia, lakini kisanga cha kukatia wasiojiweza wakongwe kuni kikamfanya akawa kama hapa. Je, huna usaidizi ambao mmeweza kuutafuta hadi kufikia sasa? Nitakuuliza mama, ni kama madaktari wamekueleza kwamba atahitajika pesa ngapi ndio atibiwe, ama hadi kufikia sasa haujui hasa ni pesa ngapi zikipatikana huenda akapelekwa hospitalini akafanyiwa upasuaji akafanyiwa atakachofanyiwa, na tuombe Mwenyezi Mungu apate afueni.
Hawakunitajia pesa yoyote. Lakini walisema uende ujitayarishe. Na ujitayarishe vyema. Sababu sio kazi rahisi. Na mimi nikasikia tu kuogopa, sababu hata mimi mwenyewe niko na shida. Sababu hata mimi naendelea kutibiwa huko. Waliponipiga picha ya kifua, wakasema roho yangu ni kubwa. Wakasema niende nipigwe picha ya roho.
Nikarudi huko nikapigwa picha ya roho. Nikapewa madawa ya alisema hiyo roho inapimba.
Moyo wenyewe.
Moyo inapimba. Sasa mimi siwezi chochote, baba yake naye ni mzee kabisa. Hata na wachaga hao hapo nje. Kazi yake ni huyu akiomba maji, baba anamtolea maji anampea. Kwa hivyo hakuna usaidizi naweza pata, hata mimi sifanyangi kazi yoyote, hata kumsukuma pia amesukumwa na kuletwa, mimi siwezi kumsukuma Sababu ya shida ya moyo.
Kwa sababu ya shida ya moyo.
Kwa hivyo tunaendelea kutibiwa sisi wote, hata mzee anatibiwa, mimi natibiwa. Sasa nikaona hii mambo itakuja kutulemea. Nikasema tukuja hapa na tuombe usaidizi angalau tuone kama tutaweza pata. Mwenye ananitazama, mwenye ananisikiliza, anihurumie tu, anihurumie ili tuweze kusaidia hii mtoto, nami nisaidike, mzee asaidike, ndio tuweze kuendelea na maisha, sababu imekuwa hali ngumu.
Na unahisi uchungu ukiwa hapa?
Ndio.
Pole sana. Na ulikuwa una ndoto gani pengine? Ulitaka uwe nani baada ya kusoma?
Mimi wakati nilienda shule, sasa kuingia form 1, wakati nilifanya mtihani wa term 1, nilikuwa na C+ na nikasema Mungu nisaidie, unisaidie niwe judge ili nije kusaidia wazazi wangu. Na maombi yangu nini, maono yangu naona ni kama imefifia kwa sababu hata baba ni mgonjwa. Tukikaa na yeye mara mingi nasikia akisema kuwa hata anatamani yeye akufe.
Pole, pole sana Elizabeth. Na mtazamaji, Elizabeth Wangui anasema alivyofanya mtihani wa tamu ya kwanza tu shule ya upili, alisema anatamani afaulu aje asome wanasheria na akishahitimu huko mbele aende mahakamani ili akasaidie gurudumu la haki kwa Wakenya. Alitaka sana awe miongoni mwa wale mahakimu na majaji ambao watakuwa wanasaidia kuhakikisha kwamba haki inatendeka, lakini kwa hivi sasa anasema hana anani, hali imekuwa ngumu, anaamini ndoto yake imekwisha, na kila akimwangalia baba baada ya kumpa usaidizi, baba humwambia heri yeye atangulie mbele za haki, lakini anahisi uchungu kumwona mtoto ambao ni tegemezi ako kwa wheelchair kwa sasa, wakati yeye mwenyewe hajui atamsaidia vipi. Mtazamaji, nafikiri ndio swala ambalo tunalizungumzia hapa na ndugu yetu arudi shule akamalize masomo, lakini hawezi rudi shule kama hajapona. Shida uti wa mgongo una chuma, una shimo, unatoa usaha masaa 24. Atasaidiwa vipi mtazamaji? Na imani mimi na wewe tunaweza kusaidia, maana kutoa ni moyo wala sio utajiri. 0705 725907, 0705725907. Hiyo ndio namba ambayo unaweza kumsaidia. Jina ni Lois Wairimu. Na tuende mahakamani, na ni sadfa iliyoje kwamba anazungumza, alikuwa anataka afanye kazi mahakamani akatafute haki kama jaji, akituelekea mahakamani tukasikie kesi inayohusisha wale wanaoshukiwa kuweza kumvamia na kumdhuru seneta yule Godfrey Osotsi.